Sasa kuna watu wanaweza wakasema kwamba Tanzania imebadilika kwa sababu sasa wanasiasa wanaweza kusema bila kupigwa, bila kuuawa, bila kuteswa. Mmoja anaweza akasema Tanzania ya sasa imebadilika. Ngoja niwaambie, hakuna kilichobadilika katika nchi hii. Mifumo ya kiutawala na kiutendaji ni ile ile. Rais bado ana mamlaka makubwa ya kuamuru chochote katika nchi hii na kikatekelezwa. Rais aliyeruhusu mikutano ya hadhara, aliyeondoa lile katazo feki, katazo haramu la mikutano ya hadhara kuwepo, leo ninavyozungumza anayo amri tena ya kufunga na kuzuia kabisa hii mikutano ya hadhara, kwa sababu rais kwenye nchi hii ndiyo katiba yenyewe. Atakachokisema ndicho katiba inatakiwa ifuate. Watendaji wote wanatakiwa kufuata. Yaani rais wa nchi hii anaishi juu ya katiba. Sasa labda huyu mama ni mstaarabu kidogo, na kwa sababu hakuna anayejua kesho yake, na kwa sababu hatujui akili yake itabadilika lini, pengine isibadilike, lakini hata aliyekuwa madarakani alitamani kutawala milele. Amekaa miaka 6, Mungu kamchukua. Aliyeko madarakani leo hatuna uhakika wa kuishi kwake hata kwa sekunde moja ijayo. Hatuna. Tunaweza tukawa tunazungumza hapa sasa hivi tukaambiwa kule Maza amekata roho, akaja mwingine Magufuli namba 3, kesho mikutano ikatangazwa kufungwa, hali ile ile kama kawaida, kwa sababu hakuna kilichobadilika katika nchi hii. Katiba tunayoitumia ni ile ile. Ndio maana Chadema tunaimba wimbo wa kubadili katiba, sio kwa sababu ya chuki ya rais aliyeko madarakani, sio kwa sababu ya chuki ya marehemu aliyetangulia mbele ya haki. Tunataka katiba ili nchi hii asiwepo atakayeishi juu ya katiba yenyewe. Hatumuongelei Rais Samia, tunaongelea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio Samia. Watu hawaelewi. Na CCM mara nyingi hawataki katiba, wanadhani katiba itaiondoa CCM madarakani. Sisi tunataka katiba kwa sababu katiba itaondoa watu wabaya madarakani. Hata mkabidhi malaika leo nchi hii, haki ya Mungu na wapia, huyo malaika atageuka kuwa shetani kutokana na katiba tulionayo. Mengi yanayoendelea katika nchi hii, chanzo kikubwa ni katiba. Chanzo kikubwa ni katiba. Leo ninyi wananchi mmepokwa mamlaka yenu ya kuweka watu mnaowataka kwenye nafasi mbalimbali kwa sababu ya katiba mbovu ambayo imezalisha tume huru ya uchaguzi mbovu. Hatusemi watu wa Ilembula mwichague Chadema, hatusemi hivyo. Tunasema watu wa Ilembula wasikilizeni Chadema, wasikilizeni CCM, sikilizeni chama kingine, mtakayeona na sera nzuri mpeni.
Ninyi wenye mamlaka ya mwisho kabisa ya kimaamuzi kwenye nchi hii, mkichagua diwani akishindwa kuwatumikia, msisubiri miaka 5 ya uchaguzi. Mkiona ameshindwa, tunataka katiba iwape mamlaka ya kumbadilisha muda wowote atakaokiuka maagizo yenu. Hatutaki kiongozi wa CHADEMA, hatutaki kiongozi wa CCM, tunataka kiongozi atakayetumika kwa wananchi waliomchagua, ambao ndio waajiri wake. Ninyi mnadhani tunajadili habari za CHADEMA, tunajadili habari za CCM. Sisi tunajadili juu ya mamlaka makubwa ambayo mmepewa kikatiba, lakini pia katiba hiyo hiyo imewapoka ile mamlaka kwa sababu ya nafasi kubwa, madaraka makubwa ambayo rais amepewa ya kuteua kila msimamizi wa uchaguzi ametokana na rais, rais anayetokana na chama cha siasa CCM. Leo hata tushinde CHADEMA, tukachagua tume huru wenyewe, tukachagua mkuu wa mkoa, tukachagua mkurugenzi ambaye ndiye msimamizi mkuu wa uchaguzi, tukachagua watendaji kwenye vijiji, kwenye kata, lazima wale watu tuliowachagua au kuwateua watumikie nafasi zao kwa mujibu wa sisi tuliowapa hizo nafasi, sio kwa mujibu wa wananchi. Mtendaji wa kata, wa kijiji, kazi zote anazozifanya hafanyi kwa sababu umemtuma, anafanya kwa sababu anayemlipa mshahara amesema afanye. Na kwa bahati mbaya, wanaoteuliwa wamepewa nguvu kubwa kwenye nchi hii kuliko mnaowachagua. Mmechagua diwani wa kata, lakini mnamwogopa mtendaji wa kata kuliko diwani. Fedha zote za maendeleo zikija, msimamizi eti ni mtendaji wa kata, hamjui hata alikotoka. Diwani ndo mmejichagulia hapa, hajui chochote, amebaki anamtazama mtendaji wa kata. Mmepeleka madiwani halmashauri wakasimamie fedha zenu zinazokuja kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Madiwani hawana sauti. Mkurugenzi kutoka Ikulu ameletwa, anapewa fedha zote asimamie za maendeleo, anaweka watu wake hapo. Mbunge ni mwangalizi tu, hajui chochote cha kufanya. Fedha zikipotea, wala msije mkafikiri wabunge wenu wanajua, ni makaratasi tu yamekaa pale halmashauri. Wabunge wenu hawahoji chochote. Mkurugenzi anaweza kutumia fedha kinyume kabisa na taratibu, na madiwani wakawa wanamwangalia kwa sababu ni mteule wa rais. Katiba tunayoitaka, hatutaki katiba itakayoweka madiwani wa CHADEMA. Tunataka katiba itakayoweka diwani wa chama chochote, lakini awe na nguvu ya kisheria ya kusimamia fedha zote zinazoingia kwenye halmashauri. Ndio katiba tunayoitaka.